Yes, ni siku nyingine tena, tarehe nyingine, tumekutana kupitia hapa hapa Msela TV na tunaendelea kukupatieni kile mnachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Leo Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kuendelea na matokeo ya mechi zote za leo tarehe 27 mwezi wa 6 2020 ni kama ifuatavyo. Yanga imeshinda na kuchukua pointi 3 na magoli 3 juu ya mawili ya Ndanda, yani mbili Ndanda, 3 Yanga. Ruvu Shooting leo ametoshana nguvu na Namungo kwa goli 1-1. Kagera Sugar 1, KMC FC 1 baada ya kufungwa na Biashara United. KMC magoli 4 leo katoa draw. Biashara United leo imemlazimisha sare tena Azam FC, sare ya goli 1-1. Mwadui FC leo imeshinda ikiwa nyumbani pale Shinyanga kwa kuweza kuipiga goli 1 Mtibwa Sugar. Alliance FC 1 imechukua pointi 3 tena kwa goli 1 ambapo imemfunga Coastal Union. Mbeya City leo imechukua ushindi, nikisema ubingwa nitakuwa tumekosea sasa eti. Imejichukulia ushindi wa magoli 2 dhidi ya JKT 0. Singida United 2, Lipuli 3. Yes, Lipuli FC 3. Sasa msimamo wa ligi kuu ukoje mpaka time hii? Singida United mpaka time hii hapa yenyewe inashikilia mkia, Mbao FC ikiwa ya 19 ikifuatia Mbeya City baada ya ushindi wa leo ina pointi 33 lakini ni ya tatu kutoka mwisho. Ndanda FC baada ya kufungwa leo wao ni wa 17 na pointi 35. Alliance imepanda paka nafasi ya 16, KMC ni nafasi ya 15 ikiwa na pointi 37. Lakini Simba inaongoza kwa pointi 78 wakati Yanga ikiwa imesogea mpaka nafasi ya pili kwa pointi 60. Azam FC wao ni watatu kwa pointi 59. Lakini wakati wapo Simba ikiwa nyuma kwa mchezo mmoja ambao kesho itapiga, si ndio? So hayo ndo matokeo ya mechi za leo ambazo zimechezwa ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Nikukaribishe na niseme asante sana kwa kuendelea kuwa nasi.